Halizuii sisi kuyazungumza yale ya kimichezo, nikiwa na ndugu yangu hapa Yusufu Bundala. Hapa ni nje ya uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam Mwenge. Tumekutana hapa kwa ajili ya kuzungumza yale ya kimichezo, na hii ni mara baada ya Young Africans ama niseme rais wa Young Africa Engineer Hersi Said kuzua taharuki kunako mitandao ya kijamii kuhitaji na kuichukua saini ya bwana mdogo Allan Okello, na hii inathibitisha mara baada ya Okello kuzifollow kurasa za mitandao ya kijamii za Young Africans, lakini pia kumfollow Engineer Hersi Said. Nikiwa na Yusufu Bundala hapa, yeye anakwenda kubainisha namna ambavyo Okello atakuwa mtamu akiwa Young Africans ama akiwa Simba Sports. Uko poa kaka?
Ah, niko poa ndugu yangu.
Uko vizuri?
Niko swadakta kabisa.
Kwema?
Eh, kwema.
Suti imekaa mahala pake.
Eh, bwana tumezingatia.
Au sio? Kiatu vile tu direct haiwezi kuonyesha, lakini nawaambia watazamaji wa Galaxy kiatu kinawaka.
Sasa kiatu kinahusiana nini na Okello ndugu yangu? Twende mjini, twende mjini.
Bwana Yusufu, tuanzie hapa. Allan Okello mpaka hivi sasa tunapozungumza tayari amezifuata kwa Kiswahili, amezifuata kurasa za mitandao ya kijamii za Young Africans kuzifollow, yani sijui umenielewa. Amebonyeza ile nani ya blue pale Instagram ikaenda kwa Young Africans, lakini pia akamtafuta Engineer Hersi alipo akamfollow, na hili deal lake limeanza kuzungumzwa tangu juzi kwamba huenda akajiunga na Young Africans. Tuanzie hapa, uhitaji wa Young Africans kwa Okello na namna ambavyo Simba walimhitaji, lakini ubahili naweza nikasema hivyo ikapelekea wao wakashindwa kuzitoa zile milioni kama 500 au 400 ambazo zilikuwa zinahitajika.
Ah, ila engineer. Ah, huyu mtu hatari sana. Huyu jamaa sio kukaa naye meza moja. Nilikwambia mimi kaseti kule kwa Selemani Mwalimu kwenda Yanga vitu vikashindikana, akahamia huku sasa ambako Simba alikuwa anafukuzia, amerudi tena. Nafikiri kwangu mimi ni mchezaji mzuri ambaye timu yoyote inamhitaji kutoka Tanzania. Kiwango bora ambacho amekuwa nacho msimu uliopita, lakini pia hata msimu huu amethibitisha ni mchezaji wa daraja gani. Kwa hiyo sishangai kuhusishwa na vilabu kutoka Tanzania hususan hivi vikubwa kwa sababu ya kiwango bora ambacho amekuwa nacho. Kitendo cha kwenda kumfollow Engineer na Young Africans kunathibitisha kuna kitu ambacho kinakuja. Inawezekana kipo kinakuja ama ndo kipo njiani. Sasa mjiandae kwa sababu kumfollow Engineer alafu kwenda kuifollow tena Young Africans ni jambo moja. Alichokifanya Okello kwanza amegusisha nyaya. Ajenda kuifollow Simba. Awe mfollow magoli. Mangungu.
Hapana.
Engineer. Kijana anaangalia maslahi. Kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba lile tatizo ambalo limekuwa likisumbua Simba ndio lile lile ambalo limeifanya hiki kitokee pia, kwa maana ubaili. Wamepeleka ofa mara ya kwanza ikakataliwa kulingana na ofa haikuwa nzuri sana kwa Okello, aliangalia maslahi. Baada ya kurudishwa wakawa wanajivutavuta, engineer kuuliza kwani huko imekuwaje, akaambiwa, akaliingilia kati. Kwa hiyo kapeleka ile hela ile ile ambayo kijana anahitaji. Kwa hiyo kilichobaki ni wao tu kuweza kukamilisha dili zima la kuhakikisha wanamnasa Okello, na kinachozuia hadi hivi sasa bado kijana yuko kwenye majukumu ya taifa, kwa maana Stars, timu ya taifa kwa kule.
Ndiyo, yupo Uganda Cranes
Kwa maana timu ya taifa kwa kule, yani ndo Taifa Stars ya huko.
ya Uganda.
Ehe, ndo alipo kule. Na jana of course ya kwanza, lakini baadaye alipata nafasi ya kucheza. Kwangu mimi nafikiri kama wanampata Okello kwa ubora ambao amekuwa nao, na sio tu anamhitaji kwa sababu labda ya kujaza watu, wanahitaji aina ya mchezaji kama Okello. Wamemkosa Clement Mzize kwa hivi karibuni. Celestian Ecua tuliamini huenda akavivaa viatu vya Clement Mzize kwa kiasi kadhaa, lakini kama ameshindwa. Kwa hiyo ujio wa mchezaji kama Okello kwangu mimi nafikiri unaenda kuongeza kitu kikubwa sana.
Na ni kweli Yanga kuna hiyo tija ya moja kwa moja kuhitaji huduma yake.
Ya ipo, kwa sababu moja kati ya eneo ambalo linawafilisha ni kwenye eneo la kutumia rasilimali watu kwenye maeneo ya pembeni. Ukimwacha Maxi Mpia Nzengeli ambaye ameonekana kucheza kwenye ile eneo, uone mchezaji mwingine ambaye anaweza akawa anakupa kitu sawa na kile ambacho Aiza Mzize alikuwa anakitoa ama hawa waliopo wanakitoa, kwa maana Pacome pamoja na mchezaji kama Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo kama atakuja, kwangu mimi nafikiri kwanza anaenda kwenye kikosi moja kwa moja kutokana na kiwango bora ambacho amekuwa nacho, lakini pia nafikiri ni pendekezo la mwalimu moja kwa moja. Yes, Yanga changamoto ambayo wako nayo ni kwenye eneo la mwisho. Kumekuwa na uhafifu wa kuweza kuzitumia nafasi. Kwa hiyo unapokwenda kuongeza quality ya mchezaji kama Okello, tegemea uhatari zaidi. Kwa hiyo Simba inawezekana wamepokonywa tonge mdomoni ama embe dodo, yani ambalo tayari walishalichukua likawa mikononi mwao wakashindwa kuli.
Na kwa upande wa Simba sasa, labda unaona na wenyewe Simba walikuwa na tija kwa namna gani kuhitaji ama kukubali kuihangaikia saini ya Allan Okello. Ukiangalia nasikia tetesi zinasema kwamba Jean Charles Ahoua kama hafurahishwi na Simba ama hana furaha kwa hivi sasa ambao tunazungumza nawe. Ujio wa Allan Okello huenda pia ungekwenda kuongeza kitu katika viunga vya Simba.
Kwanza Allan Okello ni aina ya mchezaji ambao tunasema X factor. Uwezo wa kufunga, uwezo wa kuassist, ubora wake kwenye kukota mipira maeneo ya pembeni umekuwa superb sana. Kwa hiyo jaribu kuimagine una Elie Mpanzu kushoto, Morris Abraham and then katikati mwa uwanja mchezaji kama Okello, ama Morris Abraham ana switch eneo la pembeni and then Okello unamchezesha kama namba 10 pale. Kungekuwa kuna uhatari mkubwa. Nafikiri kwangu mimi nimezungumza kwamba Allan Okello hakuna timu yote ambaye haimuhitaji kwa hapa Tanzania kutokana na kiwango chake, lakini pia namba zake bado zinambeba kwa kwamba ni mchezaji ambaye anaweza akakusaidia kwenye ngo moja ama ngo nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kama Simba atashindwa kumsajili sio kwa sababu hawamuhitaji, kwa sababu ya kushindwa kufikia lile dawa ambalo wapinzani wamelifikia. Na inawezekana pia ni namna tu ya kutikisa kibeliti. Unajua engineer naye anachotaka kukifanya ni kwamba hataki Simba wawe na amani. Yaani kila kukicha yeye ni kuichokonoa.
Pengine wala hana hata shida naye.
Pengine hata wala hana shida naye, ama kuna mchezaji mwingine kabisa ambaye anafukuziwa, lakini kile kitendo cha kutaka Simba isiwe na amani kinamfanya aendelee kuwachochea zaidi, kwa gonganisha vichwa. Ajua ni mchezaji ambaye mashabiki wanamuhitaji, yani sio tu viongozi wanamuhitaji, mashabiki pia wanamuhitaji. Kwa unavyomhitaji mchezaji halafu ukamkosa. Waliahidiwa kumpata mchezaji bora katika kila msimu na Jayrutty. Waliamini Faisali angejiunga na Simba, hakwenda. Wakaamini basi Allan Okello basi huenda kidogo akawa anapozesha yale machungu ama fikra ambazo walikuwa wanafikiria katika ile ahadi ya Jayrutty. Na hadi hivi sasa bado hajatimia, si ndio? Kwa hiyo walitarajia labda Allan Okello anaweza akawa ni chaguo la huyo mchezaji ambaye Jayrutty aliwahi kumwahidi, lakini hadi hivi sasa inawezekana asilimia zikawa chache sana Simba kumpata Allan Okello kutokana na dau hilo ambalo limewekwa. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri engineer wakae naye makini sana. Yaani hataki kuona Simba ikiwa na amani.
Simba wakitulia hata.
Hataki sikatoka kuwapiganisha vichwa juzi. Mashabiki na viongozi wakawa hawaelewani. Si ndio? Katari kule.
Kumbuka.
Haijaisha hiyo. Karudi tena kwa Okello. Sasa kama alikuwa anamhitaji Okello kaanza kumhitaji lini? Si Simba ndo alianza kumhitaji toka nani? Kipindi cha Chani hapa.
Lakini hata misimu miwili nyuma alikuwa anamhitaji.
Toka nani mashindano ya Chani dirisha kubwa. Simba alikuwa anamfukuzia. Lakini idadi ya wachezaji tayari ilikuwa imeshafika 12, watampeleka wapi?
Au pengine Okello kapata ushawishi kutoka kwa Khalid Aucho.
Ya, inawezekana pia moja kati ya kitu ambacho Yanga wanafanikiwa ni katika yale mahusiano ambayo wanayatengeneza na wachezaji wao. Kama unakumbuka Diarra amehusika pakubwa kumleta Alassane Kouma, si ndio?
Simba.
Kumekuwa na huo ushawishi kutoka kwa wachezaji ambao yes, Azizi, si ndio?
Pacome kuwaleta wakina Yao nani yes.
Lakini pia Chama aliwahi kuhusika pakubwa kumleta left footer Mechishan Lali Bwalya, si ndio?
Simba pale.
Moses Phiri pia. Kwa hiyo kumekuwa na hizo nadharia za kuwatumia wachezaji ambao wapo ama wamewahi kupita kwenye klabu yako kumshawishi mchezaji fulani. Lakini kwa hivi sasa Aucho hayupo Yanga. Na kitendo cha Aucho kuondoka Yanga sio kama alipenda. Kwa hiyo sidhani hata kama kuna huo uhusiano mkubwa kiasi hiko. Naamini labda kama Aucho pia wanahitaji kumrejesha ili dirisha dogo, sababu pia inazungumzwa Musa Barakonte ni kama ameshindwa kwa kiwango ambacho Musa Barakonte anacho na kile ambacho waliamini Aucho ni kama kimaisha ni bora, ni afadhali ya Aucho ambaye umri wake umeenda, lakini kiwango chake kipo. Kwa hiyo tusubiri na kuona nini ambacho kita happen, lakini naamini kabisa engineer kwa asilimia ambazo, yani kwa namna ambavyo mimi nahisi engineer hata hamuhitaji Okello. Simba tu wapandishe dau wakamchukue mchezaji, kwa sababu kijana naye anaipenda Simba yule.
Sasa kama amuita afu endelea shughuli zake. Afu naye endelea shughuli zake.
Yule kijana anaipenda Simba.
Okello.
Okello ni Simba pure yule. Anaipenda Simba, yani sio tu akija atacheze, yani ni ana mapenzi na Simba.
Na Simba mwenyewe.
Kwa hiyo ingekuwa rahisi sana kumsajili mchezaji. Kwa hiyo Simba nao wapunguze vikao vikao. Wakimhitaji mchezaji tia hela.
Sasa
Tia hela. Unajiuliza uliza, ukipeleka ofa haijakubaliwa, mnarudi vikao, mwenzao anaenda kuchukua mchezaji kama hivyo. Azizi hivyo hivyo mkosa. Pacome hivyo hivyo. Vikao vya nini? Umeamua kuwekeza kwenye mpira, tia hela. Usipeleke maua, tia hela.
Sasa hizo bwana. Haya, ukiachilia mbali hapo ndugu Yusufu, tuzungumze hili. Taarifa ambazo zinasema kwamba Jean Charles Ahoua hana furaha katika viunga vya Simba ni za kweli ama ni watu tu wameamua kuanzisha hivi vitu kama vile vya Faisali?
Simba, yani Simba
wanaizulia tu kila baada ya
Yani ni vile tu Simba ipo kwenye ubora wake, lakini wanaitumia sasa kama advantage kwa sababu Simba hayupo kwenye ubora wake. Kwa hiyo mtu anaamua tu kuzusha jambo liende mjini, yeye apate watu. Anayesema huwa hana furaha ndani ya kikosi cha Simba nani? Na kinachomfanya asiwe na furaha ni kitu gani?
Naam.
Sawa, apate nafasi, lakini ukiona upate nafasi maana kuna kitu umezidiwa. Inawezekana pia hujazidiwa, lakini pia kwa maana, lakini pia mfumo wa mwalimu. Kwani Simba sasa hivi amepita walimu wangapi?
Au akiwepo. Au mwalimu wake ni Fadlu.
Si ndio? Mwalimu Fadlu.
Akaja nani?
Mwalimu Fadlu. Labda sasa nikuulize wewe hapo. Nikuulize. Ni mchezaji gani wa Simba yote ambaye unamjua ana uhakika wa kuanza kwenye kikosi cha Simba hadi yani ile first 11 ya Simba? Mchezaji gani ambaye ana uhakika wa kuanza kwenye kila mchezo ambaye ameanza? Bado, si ndio? Ukiachana na Lucien Dero ambaye alikuwa na huo mfululizo na kabla ya kupata majeraha, si ndio? Kwa hiyo sifikiri kama au ameenda mbali kiasi hiko, aliyakuwa anajua hadi hivi sasa timu haijatulia na timu haina kikosi cha kwanza. Wamepita mwalimu, kila mwalimu anataka wachezaji wake, anachagua kulingana na namna ambavyo anaamini mfumo wake utawafiti wa wachezaji. Kwa hiyo kwangu mimi sifikiri kama ni sawa, lakini inawezekana ni kweli, sitaki kulibisha hilo moja kwa moja kwa sababu sina uhakika, lakini siamini sana kwenye hicho kitu kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kipo ni kwa, yani ni watu kupenda kuzusha mambo. Yani ni kutaka, yani anaangalia tu afu anagusa pale pale.
Sawa bwana, pia jana kulikuwa kuna mchezo wa Nigeria dhidi ya Taifa Stars. Kwa ufupi kabisa, mimi nipenda tuzungumzie bato la Victor Osimhen pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca. Ulilionaje namna ambavyo Bacca ameamua kutembea ngadu ngadu, sako kobako?
Ile ndio ilikuwa sako kwa bako. Yaani ile ukisikia ngadu ngadu ndio ile. Mimi binafsi baada ya dakika 90 nilisema kabisa wachezaji wote wamecheza vizuri. Nimependa mbinu za Mwalimu Gamondi, lakini kwangu mimi man of the match alikuwa Ibrahim Abdullah Bacca kwenye mchezo wa jana. Sasa ni kwa upande wetu, yani kwenye kikosi chetu sisi. Bacca alikuwa na mchezo bora sana. Yaani alitumia maarifa makubwa sana kuweza kumzuia mchezaji kama Osimhen ambaye amekuwa akiwasumbua sio tu mabeki wa timu za madaraja ya kawaida. Alikuwa akifanya vizuri sana kwenye ligi ambayo anashiriki. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa bonge moja la bato na nafikiri alifanikiwa kwa asilimia kadhaa. Tulimuona kwenye mechi kadhaa ambazo zilipita, mechi za kirafiki kama sikosei, ilikuwa kirafiki au haya ni mashindano ya kufuzu kombe la dunia. Tumecheza na Benini, yes. Tulicheza Benini, kuna mshambuliaji wao yule ambaye anacheza Augsburg. Alimpa kazi kweli kweli, lakini jana pia ameweza kufanya vile vile. Kwangu mimi nafikiri alikuwa na kiwango bora sana na anastahili pongezi kubwa. Kwa ujumla kikosi kilikuwa kwenye kiwango bora sana. Nimependa mbinu za Mwalimu Gamondi, namna ambavyo aliziapproach, kitu cha kujifunza. Nafikiri tulizidiwa tu kwenye ukubwa na madaraja ya wachezaji, lakini kwenye namna ya kimbinu na namna ambavyo wachezaji walikuwa tayari, kwangu mimi nitawapongeza 100%. Nafikiri ni kama tulichelewa kumleta Gamondi. Kama umetazama hata kwenye maamuzi yake kwenye substitution alikuwa bora sana. Tazama anamtoa Shomari Kapombe. Yaani kama alishaona Nigeria wamegeuza kwa Kapombe ndo kichochoro. Anamtoa, anarudi kwenye back 3. Sio jambo ambalo lilikuwa la kawaida, lakini uwezo wa kusoma kile kinachoendelea ndani ya uwanja. Lakini swali ambalo nilikuwa najiuliza, Bwana Samatta hakupaswa kumaliza dakika 90.
Kaka, sasa ndo star wetu wa timu yule.
Sasa unaangalia ustaa, unaangalia nani mchango.
Umeona walikuwa wanamkaba sana Samatta, amemwacha Mombo.
Sahihi, sahihi. Sahihi. Sasa ya inawezekana aliangalia kwenye engo mbili kwamba nikimwacha Samatta ni mchezaji ambaye hakuna ambaye amjui. Hata baadhi ya wachezaji wamecheza naye akiwa Aston Villa na wanamjua. Lakini sasa Kama ulikuwa unahitaji ubora ama ubunifu kwenye eneo la mwisho, namna ya kutumia nafasi, kwangu mimi sikuona kama Samatta.
Angeingia nani?
Yes. Aingie nani? Sasa si wapo wachezaji wengine au wachezaji kama kina Kibu.
Samatta, sasa Kibu huwezi kujua changamoto huko.
Kibu alicheza lakini japokuwa kucheza ndio.
Uone kacheza muda umeenda, pengine yani recovery yake ndio inaanza, maana kapewa muda mchache. Kibu tunamjua kwenye ubora wake ni mashine.
Na mshambuliaji huyo tu pekee.
Mwalimu mgonjwa. Faisal ana kadi za njano mbili. Hayupo nje. Haya, Morris Abraham. Bana ngoja. Sawa, tuondoke hapo. Tuondoke hapo kwa Samatta. Jana Zuberi Foba bwana ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wamefanya kitu. Wengi wakisema kwamba huenda pia mapendekezo yao Zuberi Foba kama vipi akiwa Tanzania One. Kwa hiyo Yusuf Bundala, kwa Zuberi Foba ni mapema sana mechi moja.
Kwa Tanzania bana, yani hatujui tunachokihitaji, ndio naweza nikasema hivyo. Unajua kabla ya mechi alizungumzwa mengi sana. Baada ya kusikia tu taarifa za Yakubu ameumia, ni kama lawama zikaanza kuwa nyingi kwa kiwango ambacho Foba alikuwa nacho na umri wake. Si mchezaji ambaye amecheza kwenye mechi nyingi za pressure, japokuwa amehusika kwenye clean sheet 5 akiwa Azam FC, amecheza pia dhidi ya Simba, tulimuona kwenye kiwango bora sana, lakini hatukumpa imani kiasi hicho ya kuona kwamba ni mchezaji ambaye anaweza akasimama kwenye milingoti mitatu kwenye mechi ambayo ina pressure. Of course alikuwa na kiwango bora sana, lakini kumuita Tanzania One bado ni mapema, umri wake bado.
Kwa Manula.
Yeah.
Toe kule kwa Manula.
Bado.
Inakuwa ni legend Manula sasa.
Bado unajua kwenye haya mashindano sikujua pia hata wakati Gamondi anaita aliangalia nini, lakini unavyoenda kwenye mashindano haya ya hususan AFCON, kwanza unahitaji wachezaji ambao na experience, yani wachezaji ambao ni wazoefu, wanajua nini ambacho unapaswa ukifanya, si ndio? So sio mbaya sana kuita wachezaji ambao aliwaita kwa maana ma goalkeeping, lakini kulikuwa na uhitaji pia kumuita mchezaji kama Aishi Manula. Inawezekana asingepata nafasi ya kucheza, lakini angekuwa ni kama kiongozi katika wale magolikipa ambao walikuwa wameitwa. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri alikuwa na kiwango bora sana, lazima tumpongeze kwenye hilo, na kila mchezaji jana alicheza kwenye kiwango kizuri sana.
Kumi kwa kwenye asilimia 10. Foba unampa ngapi kwenye 10?
Kwenye asilimia 10 kwenye mchezo wa jana nampa 6.5.
6.
Ya, pongeza kwanza jitihada za ma center back.
Ah, Mwamnyeto, Baka nini?
Yes.
Lakini kuna zile saves kwamba tunaona huyu ni yeye.
Ya, lakini pia hakuna ambaye anakosa madhaifu, kwa maana mbali na ubora ambao alionyesha, lakini bado kuna changamoto ambazo uko nazo. Ni goalkeeper mdogo, sasa kumpa pressure kubwa sana, lakini kwa kiwango ambacho alikionyesha, of course alikuwa bora sana. Na kwenye mchezo wa jana, kama tungekuwa makini, tungeondoka hata na alama moja. Mchezaji kama kina Faisal kwenye mchezo wa jana angekuwepo, na mimi angeweza kufanya kitu. Kuna nafasi ambazo tumezipata mwishoni, ile nafasi ya Ibrahim Bacca tungeweza kuondoka na alama. Kwangu mimi ni mwanzo mzuri sana, tunahitaji kuwa na mfululizo kuelekea kwenye mechi zijazo.
Shukrani sana kaka.